Mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba bunge la kaunti ya Embu limevunjilia mbali kamati ya bajeti ya bunge hilo na badala yake kuwahusisha madiwani 20 waliochaguliwa kuunda kamati hiyo. Wengine 7 wameongezewa kwenye orodha hiyo na kuweka idadi kamili wanakamati kuwa 27. Na hatua hii imechukuliwa baada ya waziri wa fedha katika kaunti ya Embu kuteta kwamba kuna mambo fiche na kukosekana kwa usawa katika utoaji wa mgao kwa wadi. Inadaiwa kwamba bunge la kaunti iliidhinisha shilingi milioni 20 kwa kila wadi ili wanakamati wa kamati ya bajeti wakajiongezea mgao wa juu zaidi ikipita milioni 53. Vuta ni kuvute hii ilisababisha mtafaruku kiasi cha kuchelewesha vikao vya bunge hapo jana kuanza dakika chache baada ya saa 12 jioni.
Personal, we are not dealing with individual members, but Honorable Speaker, a committee of this Honorable House is given mandate to be sitting on behalf of other honorable members. All of us can sit in that committee, but we gave 11 members mandate to continue dealing with issues to do with budget. Now that those members have shown us that there is a problem, Honorable Speaker, the issue of what we had agreed in a memorandum, Honorable Speaker, we are violating that one.